Tumerudi na wakati wa mada ya kwanza umefika. Bibi, tunaongelea nini?
Sasa hivi tunaongelea mada inayosema, je, nini kazi ya Miss Tanzania?
Nini kazi ya Miss Tanzania au mamisi wanaoshiriki mashindano haya? Kama mnafuatilia masuala haya bibi, ndio msimu wa Miss Tanzania huu. Vitongoji wanafanya mashindano, kuna Miss Temeke, Miss Kinondoni, Miss Ilala, alafu wanachujwa tena wanaingia kambini wasichana 30 ambao wanawakilisha vitongoji vyote vya nchi yetu hii ya Tanzania. Baada ya hapo Septemba wanafanya shindano ambapo wanampata Miss Tanzania ambaye atawakilisha taifa letu. Sasa tukasema tujaribu kuangalia na kupima mitazamo ya Tanzania juu ya hili swala. Wanasemaje kuhusu mashindano haya?
Na wanajua maana yake nini na ina faida gani?
Exactly. Nia yake ni nini? Huyu Miss ana wadhifa gani kwenye jamii? Ana majukumu gani na kadhalika. Kwa hiyo lengo letu ni kuanza kupata mitazamo na ya Watanzania. Na je, hata mashindano haya wanafuatilia, hawafuatilii na kadhalika.
Mimi kusema kweli, kwa jinsi ambavyo nimeweza kufuatilia kwa kiasi hicho kidogo, ni kwamba yule ni kioo cha jamii, kwa sababu anatuwakilisha ndani ya nchi, hata nje ya nchi, na huwa kuna vigezo ambavyo lazima yule Miss Tanzania awe navyo, na huwa anatakiwa awe katika maadili.
Yes.
Ila tu mimi nachoona ni kwamba swala ambalo linakuwa ni tatizo ni swala la kwenye mavazi.
Kama dada Jacqueline Wolper mimi nilikuwa namfagiliaga sana. Lakini mchezo wa mwisho akaja kuniuzi.
Lakini yeye sio Miss. Tuzungumzie ma Miss. Jacqueline ni msanii wa filamu.
Eh?
Jacqueline si msanii wa filamu, sio tunazungumzia ma Miss Tanzania.
Mimi nasema Jacqueline nani huyo?
Jacqueline Wolper,
Utakumbuka.
Kaylin.
Nani?
Kaylin, alishiriki zamani sana, yeah.
Kaylin, yeah. Alishiriki zamani sana, lakini juzi juzi hapa nachukua simu yangu nafungua internet nakuta mambo ya ajabu sana.
Lakini hebu twende mbele turudi nyuma. Unafikaje huko? Kwa sababu internet ni kubwa. Hiyo ramani mpaka unafika huko.
Internet siku hizi ni rahisi sana kwenye simu, sio kama zamani eti upate shida sana.
Si ndio nasema? Nakubali kabisa. Kwa nini uangalie majibu ya UEFA? Kwa nini uangalie mistari ya Biblia au ya Qur'an? Ukafikaje huko bwana
Inawezekana na hayo
Yaani yote mimi nakuwa
wewe?
anaangalia.
naangalia, kote nakuwa napitia.
Si ndio nasema? Kwa hiyo unatoka kwenye Qur'an na Biblia afu unaingia kwenye hey.
Naingia na kule mambo ya
Si raha za ulimwengu, raha za ulimwengu.
Unakuja kukuta mtu anajitangazia eti mimi ni kwa siri nimeshinda, baada ya kujiweka vizuri mtu unakuja kukuta kavaa nguo, unakuja kukuta Kaylin.
Alafu na delete au unaiacha tu vile vile kila mtu
Nayo kaiacha kwenye simu kasema.
Wengi ni mwarushia. Si wanaona anajionyesha tu waone.
Unaona?
na kwako ipo.
Sasa unamkuta Wema kaka, nini nani? Wema kakaa kitovu kipo nje sasa anahamasisha nini kwa mamisi wenzie?
Kwa hiyo kwa jinsi bibi, kwa jinsi inavyoonekana unafuatilia. Ulisema ufuatilii lakini unafuatilia.
Lakini unafuatilia.
Brother, mtazamo wako mashindano ya Miss Tanzania unafuatilia au ufuatilii?
Sifuatilii,
Kwa nini?
Kwa nini?
sina muda wa kuangalia sana television.
Lakini mwakilishi ni mrembo wa taifa lako, ni mwanao huyu.
Ndiyo, ni watoto wangu, ila muda nakosa wa kuweza kuangalia hivyo vitu.
Kwa ukipata muda utaangalia uone mashindano haya.
Nitaangalia vizuri sana.
Kijana.
Lakini ngoja, kuna mwaka wote labda ulishawahi kusikia Miss Tanzania ameshinda, labda ukamwona kwa sura kwenye gazeti au kwenye picha fulani?
Nasikia na nimeona kwenye gazeti.
Kwanza zile payment unazokuwa unazipata inakuwa ni hela ndogo sana mtu oh yes, hela ndogo, mtu anakaa ameshakuwa maarufu sana, mwezi mmoja kile kihela alichokuwa nacho kimeisha, anakuwa yupo ovyo, atakatanga, utategemea atakuwa ndo haya kama haya yanayotokea kwamba wanakuwa watu ovyo ovyo tu mtaani, kama prostitutes tu, tuwachukulie kwa kiasi fulani, wanakuwa kama hasa ile role ambayo walitakuwa ifanye inakuwa haionekani tena.
Ukikompare na
So mi kwa mchango wangu ni kwamba wanaoandaa mashindano waangalia hawa watu, sio tu ile payment wanaipata pale, wanapomaliza yale mashindano waendelee kuwabeba.
Kwa mimi naona hamna jambo. Bora hata huyo Jacqueline Wolper ano act filamu anaingiza pato fulani kwenye nchi yetu kuliko hata umisi. Mimi naona kama hamna anachokifanya.
Kwa nini unasema hivi?
Tunakuwa ndio hayo hayo yanayotokea kwamba anachaguliwa na watu na Tanzania tunamwakilisha, lakini mwisho wa siku ndio hayo anakuwa ile anafanya vitu vya kijinga, jamii mtaani inamfuata kwa sababu kioo cha jamii, watoto wa kike wa kusoma, wanafunzi, kwa hiyo wanamfuata yeye.
Kwa unaona Miss hana kazi.
Misi fulani kafanya hivi, kafanya hivi, kwa sababu kashakuwa maarufu.
Lakini narudia tena, mamisi toka 94 mpaka 2004 mamisi 10.
Ndio.
Kutoka 94 mpaka 2012 ongeza 2013 7 wengine.
Ndio.
Tumekuwa na mamisi karibu 15 na zaidi.
Wengi sana.
Hauwezi kuniambia wote wamefanya vibaya. Kwa hiyo wale ambao wafanya mbona hatuwasifii?
Ndio.
Sisikii mtu akisema kuna mmoja ambaye nampenda alifanya hivi, alituwakilisha vizuri.
Alifanya vizuri.
Kuna dada Nancy Sumari, mimi siyasikia kesi ya Nancy Sumari.
Na Somali sawa. Ana skendo.
Kuna Hoistem yuko nani Umoja Mataifa
Ana skendo.
Umoja wa Mataifa.
sasa hivi.
Ndio.
Kwa hiyo sasa mbona hatuoni hizo side, tuna pick wale mmoja aliyechemka.
Ehe. Kwa wale wa zamani walikuwa kidogo hata akishachaguliwa baadaye, yani zile skendo zake za kashfa zinakuwa sio nyingi. Lakini kwa sasa hivi hao mamisi wetu anajifanya mtu Jennifer, mtu anajifanya Beyonce.
Kwa hiyo mimi sioni pale cha nani, Yani anajikuta kama Jennifer.
Yaani Jennifer Lopez.
Kwa hiyo anapotosha hiki kizazi kinachomwangalia.
Sasa kama alivyoongea mwenzangu kwamba wako wanaopotoka baada ya hapo wakalewa raha ile ya kuwa washindi na kupoteza dira, inatokea. Watu huanza mambo wakiwa watu safi, lakini mwishoni wanaishia kuwa watu wabaya. Ni jambo linalotokea.
Hata kwenye siasa hivi.
Kuna misi yoyote ambaye unamfahamu ambaye ameshinda umisi na akafanya akatekeleza hayo uliokuwa unahadithia, labda kuelimisha jamii?
Yeah, ninafahamu kidogo juu ya mambo kama hayo, lakini nilikuwa nafuatilia kidogo zamani Miss Hoistime kwa sababu anatokea maeneo ya kwetu, lakini sina hamu kubwa sana kufuatilia masuala ya Miss.
Tumerudi, watu wameshuka na mada inaendelea. Mzee wangu kwenye kona, mtazamo wako, issue ni nini hapa? Tumeona kuna controversy nyingi, tunagongana, tuna
Swala la umisi naona ni swala jema, na kwamba dunia nzima inakwenda katika mtindo huo, kwamba wasichana wanashindana katika kujitunza na baadaye kujionyesha jinsi wanavyoishi, jinsi wanavyoweza kutunza miili yao na kadhalika. Na masuala ya mavazi ni masuala yanayokwenda na wakati, hatuwezi kuingilia. Alimradi mtu anavaa kwa namna fulani katika maeneo fulani kwa wakati unaotakiwa.
Yeah.
Kwa hiyo ni vyema wasichana wakaendelea kujitunza, wakaingia katika nafasi za usomi na kuweza kustahiki nafasi ya kushiriki mashindano ya umisi.
Na kwa tazama ndani ambapo tunamuona mrembo wa taifa bibi Miss Tanzania. Tulibahatika sana kwenda kuminterview. Nilienda mimi. Kwa hiyo tumsikia anasema juu ya kazi ya umisi na yeye amechukuliaje shughuli nzima. Sababu tumeongea mengi, watu wamelalamika, watu wametoa shutuma na wengine hata wamfahamu dada. Hebu tumuone Miss Tanzania aliyoko hewani sasa hivi.
Toka niwe Miss Tanzania imenifanya mimi Bridget nikue sana kiakili. Nimekuwa msichana ambaye najitambua, najua ambacho nachotaka maishani. Sikuingia Miss Tanzania kuwa tu nipoteze muda, niliingia na malengo yangu ambacho ni kitu ambacho kimenisaidia sana. Pamoja na kunisaidia mimi, nimepata gari, nimepata hela zangu, lakini pia nimejishughulisha katika kazi za kijamii. Nilivyoshinda, nilivyokuwa kwanza, kabla nilivyokuwa Miss Sinza, nilivyohamia Tanzania, nilikuwa nataka kufanya kazi na maalbino. Kwa sababu nilikuwa kwanza naishi Nairobi, na nilivyokuwa Nairobi nilikuwa nasikia habari za albino wanavyochinjwa na wanavyofanyiwa vitu vya ajabu. Kwa hiyo ni kitu ambacho kilikuwa kichwani kwangu tangia siku nyingi sana. Kwa hiyo nilivyoshinda nilijua nataka kufanya kazi nao.
Pamoja kwa kupewa zawadi za gari na nilipewa mkataba kufanya kazi na kampuni ya Arena Events ambaye itanilipa pia kwa mwaka mzima. Naona kama nimefaidika. Ukiamua kuwa malaya ni wewe tu. Mimi nafikiri mzazi aamini mtoto wake, amjue mtoto wake, alafu atajua mtoto wake anaweza ni nini mtoto wake anaweza kufanya na nini hawezi kufanya, unaona. Kwa hiyo kama unamwamini mtoto wako na unamjua mtoto wako kwa ukweli, utaweza kumtunza vizuri zaidi. Kwa hiyo mi sidhani kama mashindano ya urembo yanaongeza umalaya.
I think ni kitu muhimu sana kwa wasichana ambao wako ambao ni wana umri wangu. Maana huu ni umri ambao wengi wanapotea sana kwa sababu hawajijui. Na kwa hiyo hii Miss Tanzania yote imenisaidia kujijua mwenyewe na kujitambua.
Tumerudi, tunataka kuona mdogo wangu Bridget na mdogo wangu mwingine Jocelyn ambaye ni Miss East Africa. Walikuwa pamoja tulipo interview, kwa tukapata mtazamo. Sasa kiroho safi, ulivyowasikia hawa wadogo zako wanaonekana kama watu ambao hawana misimamo. Yaani kwa mtazamo wangu una feeling gani baada ya kuwaona na unadhani watatuwakilisha vizuri kwa jinsi walivyojielezea na misimamo yao?
Kwa jinsi ambavyo nimewaona na jinsi ambavyo wanaongea, wanaonekana kweli wana dhamira ya dhati, sababu yule mmoja hapo amesema kwamba alishasikia kuhusu albino wanapochinjwa,
Miss Tanzania na sasa hivi
wanapokatiliwa. Kwa hiyo kwa dhamira yake hiyo ya dhati aliyokuwa nayo, kwa jinsi ambavyo nimemuona kati anaongea, hilo swala anaweza akali Kipaumbele kweli na.
Na katika kuongea naye anajenga bweni, anawajengea mabweni shule za maalbino kwenye mikoa tofauti. Kwa Shinyanga na shule amezunguka. Tuliongea kwa kirefu. Kwa hiyo hiyo project kweli anaifanyia kazi. Mzee wangu ulikuwa ufuatilii. Sasa huyu ni binti yako, umemwona. Umefeel nini?
Kwa kweli wamependeza.
Anapendeza eti.
Kama wote wangekuwa wanavaa namna hiyo, hata mimi ningekuwa mfuatiliaji.
Tumerudi, watu wameongezeka, tumeshusha wengine. Kipindi cha Minibuzz kinaendelea sasa, wakati wa suluhisho umefika. Brother, kazi za wamemisi unataka wafanye nini na kwa ujumla unashauri nini baada ya kuongea mengi hapa? Ulikuta tuko katikati, lakini tupe suluhisho.
Kifupi, napenda huwa nashughulika sana kazi za kijamii. Kwa hiyo kuja huwa kama uswahilini kwetu kana angalia kwa mfano hali ya mandhari ya Dar es Salaam ni chafu. Wangejaribu kidogo kuweka msisitizo, hata ungetokea hata karibu kila baadhi ya mitaa au mji mzima ukachagua hata siku moja tunajumuika nao kufanya usafi. Nadhani kwa kitu kizuri.
Kwa hiyo ungependa kumuona Miss Tanzania, uko naye pale unafagia, itasaidia.
Tunajumuika naye. Tunafanya itasaidia sana kuamsha watu, unaona?
Safi, kula tano, I like it.
Ushauri nitakaompa Misi, kwanza anatakiwa awe kama mwalimu.
Safi.
Ni mwalimu, ni sawa na mzazi. Sasa maadili ya Kitanzania yameporomoka sana. Ukiangalia mfano kama kwenye mavazi, watu wanavaa kihuni kihuni. Inatakiwa sasa wazidi kuelimisha jamii kwa mambo mbalimbali kama hayo.
Alright. Watanzania wamesema mengi, nashukuru kwamba tena basi limekuta midume kibao imetoa hisia zao kuhusu swala ambalo linahusu warembo na kadhalika. Na wengi tumeona kwamba kuna wamisi wachache waliharibu sifa ya shindano ya mrembo wa taifa, ambao sasa hivi ndio maana jamii nyingi inasema wamisi hawa uchi uchi, lakini kamati inabidi badilisha mavazi fulani ambayo sio mila yetu, lakini wamekubali wote bibi kwamba Miss ana nguvu sana ya kuweza kubadilisha jamii yetu. Shiriki na jamii, kuwa karibu na jamii, fanya shughuli za kijamii, na kweli tutakuheshimu na kukupenda kama mrembo wetu, si ndio?
Sana kabisa. Wana bahati. Yaani wangesema wazee wanaruhusiwa kugombea, mimi ningeenda pale.
Sasa bibi na wewe yaani ungefanyaje?
Ningegombea. Alafu sasa pale katika kusalimia si wao nimesikia wanaongea mimi ningesema Mzalelu, kwa bwina za kunyumba, kwa bwina.
Zalelu.
Yaani wote ungekuwa ngoni watupu.
Haya, haya.
Ungekuwa hakuna kabila lingine.
Mada ya umisi imeisha, mapumziko mafupi, tukirudi mada ya pili inaanza.